Karibu katika mafundisho mafupi mafupi yanayofundisha kuhusu kujitambua kwa ujumla wake. Na tuanze hapo hapo. Kujitambua ni nini? Kujitambua ni kujielewa, ni kujifahamu, ni kujijua, ni kujua asili yako kwa ujumla wake, kuzaliwa kwako, kuumbwa kwako, kuzaliwa kwako, mazingira unayotoka kwa maana ya jamii unayotoka, umezaliwa na nani? Wazazi, lakini eneo unalotoka, kabila na jamii inayokuzunguka kwa ujumla wake. Mtu aliyejitambua ana ulinzi mkubwa sana katika maisha yake. Unaweza ukajiuliza kwa nini watu hujidharau? Kwa nini watu hujikataa? Kwa nini watu hujipima na wengine? Kwa nini watu hujilinganisha na wengine? Jibu ni hilo hilo moja, kuto kujitambua. Kujitambua ni ulinzi. Ukijitambua unakuwa umepata nafasi ya kuonyesha, ya kuutoa uwezo ulioko ndani yako uweze kuonekana kwa nje, kwa maana ya kwamba ukipewa jambo lolote kufanya maeneo yoyote utakayokuwepo, hautashindwa kulifanya kwa sababu yoyote, kwa sababu umeshautambua uwezo ulionao, umeshatambua udhaifu ulionao, unaufanyia kazi udhaifu ili uwe uwezo zaidi. Kwa hiyo kujitambua ni namna ambayo tumepewa ya kujithamini, ya kujitathmini na kuelewa sisi ni watu wa aina gani, ni wakina nani, tumekuzwa katika mazingira gani, makuzi na malezi yetu yanatuathiri kwa kiasi gani, ili unapoingia kwenye jamii sasa utakutana na watu wengi ambao wengine wamejitambua na wengine hawajajitambua. Niamini mimi ninachokwambia, watu wengi katika migogoro mingi inayotokea katika jamii huwa inasababishwa na kuto kujitambua. Mfano, kulazimisha watu wawe kama wewe, kutaka watu wengine wawaze kama wewe. Kuna namna haliwezekani jambo hilo. Kama umejitambua utaelewa hivi, kama ulivyo wewe, kwa maana ya mtu mmoja, una mawazo yako, una fikra zako, una mitazamo yako katika maisha, ndivyo walivyo na wengine. Na kila mtu ana uhuru wake, ana mipaka ya kufikiri, ana mipaka ya kuongea, ana mipaka ya kufanya kwa ujumla wake. Ukiona mtu analazimisha au mtu anajilinganisha, unajua hapa kuna shida ya kujitambua. Leo ninakutia moyo ili uwekeze katika kujitambua. Jitafute, fichuka, toka mafichoni, kiufahamu, mahali ambapo unaona kuna jambo unashindwa kulifanya. Unaweza ukakuta labda ni kwa sababu ulifanya mara ya kwanza ukashindwa, kwa hiyo unadhani ukirudia tena kufanya unaweza ukashindwa pia. Na kutia moyo, yani repetition ndio, yani kurudia rudia jambo ndio huwa kunatengeneza mazoea, na mazoea hujenga tabia, na ikisha kuwa tabia inatengeneza nidhamu fulani ya kufanya kwa ujumla wake. Mpendwa wangu, popote ulipo, ninakutia moyo kuwekeza katika maarifa, kuwekeza katika taarifa, kwani kujitambua ni ulinzi. Mimi ni Raphael Lyela, Mungu akubariki sana.